Ya kuonekana ndani ya nyumba yake na hata nafasi ya kusimama mbele zenu, na ili tuweze kuendelea kuangalia kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya Mkristo na vile ambavyo anatusaidia na tabia zake na mapenzi yake kwetu, na ili tuweze kuwa na uhusiano mwema naye, na ili aweze kutusaidia katika safari hii, tuweze kupigana vita vyema vya imani, tuweze kushinda ama kufaulu, na atakapodhihirishwa mwana wa Mungu tuweze kufanana pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo siku ya Jumapili ambayo ilipita tuliona neno la Bwana katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9, na tukaona mstari wake wa 31, mambo ambayo yalikuwa yanatendeka katika makanisa ya Wayahudi na kanisa ambalo lilikuwa kule Samaria, na tukaona ya kwamba kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu na vile ambavyo alikuwa anakaa ndani yao, ni ya kwamba kanisa lile ama makanisa hayo walipata raha, wakaongezeka, na kwa hivyo hata na imani ikawa nyingi ndani ya mioyo yao. Na tukasema ya kwamba ili Mkristo aweze kupata ile raha ya kweli ambayo inamsaidia kutabasamu hata wakati ule ambao mambo ni magumu, hata wakati ule kuna giza, hata wakati ule kila jambo linaonekana kana kwamba haliendi sawa, hiyo nguvu na uwezo huo unapatikana ndani ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Arogocwo muno Mwathani. Akasema ya kwamba ndio kanisa liweze kupanuka na kujengeka. Kujengeka ni katika hali ya kukomaa, ya kwamba Wakristo waweze kupiga hatua wanapookoka, kuonekana ya kwamba kuna maendeleo katika maisha yao ya imani, katika hali yao ya kuamini, katika hali yao ya kueneza habari za Bwana. Mambo hayo hayapatikani kwa sababu ya jitihada zingine zozote ambazo wanadamu wanatia, licha ya kwamba Paulo aliwaambia watu wa kanisa la Efeso ya kwamba wafanyie wokovu wao kazi, lakini ile jambo linafanya kwamba kanisa linapiga hatua, Mkristo anapiga hatua akielekea katika hali ya ukomavu, ni kujawa na Roho Mtakatifu wa Bwana ndani ya mioyo yetu. Arogocwo muno Mwathani. Na hapo ndipo yule mtu anaonekana, hata kila mmoja anaona na kusema ya kwamba kweli kuna hatua ambazo dada huyu anapiga, kwa sababu alipookoka alikuwa mnyonge, alikuwa dhaifu, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya maisha ya Mkristo, ni lazima kuwe na mambo dhahiri ambayo yanaonekana wazi ya kwamba yule mtu anakomaa, yule mtu anapiga hatua. Arogocwo muno Mwathani. Wale ambao wamekarimiwa vipawa vya kuhubiri, wanahubiri kwa ujasiri, wanahubiri kwa ufasaha, wanahubiri mambo ambayo yanaeleweka vyema, na kwa hivyo mwanadamu yule ama Mkristo yule akitazamwa, kwa kweli inaonekana ya kwamba kuna hatua ama kuna kazi ambayo inafanywa ndani ya moyo wake na ndani ya maisha yake. Arogocwo muno Mwathani. Na tukasema ya kwamba kanisa lile likazidi kupanuka na kundi la Bwana likaongezeka, na tukasema ya kwamba ili watu waweze kumzalia Bwana mazao ya kuwaleta wengi sana katika ufalme ni katika hali ya kuwa katika uhusiano mwema na Roho Mtakatifu wa Bwana. Arogocwo muno Mwathani. Kwa sababu tulisema ya kwamba Roho huyo Mtakatifu ndiye ambaye ana uwezo wa kuweza kuwafanya wanadamu waelewe ama ulimwengu uelewe ya kwamba kuna maisha ya haki ambayo yanapatikana baada ya mwanadamu kuingia katika wokovu. Kuna hukumu ambayo itakuja watu wakikataa habari za Bwana, na kuna hali ya neema ya Bwana ambayo Bwana anamsaidia mwanadamu kutembea ndani yake anapookoka na kukubali ya kwamba Bwana amuongoze na amuelekeze ndani ya maisha haya. Arogocwo muno Mwathani. Na kwa hiyo mpendo wa Bwana, ili moyo wako uweze kuwa na furaha, ili moyo wako uweze kuwa unakomaa na kukua, ili uweze kuwa na ujasiri wa kuwazaa wengi, kuwaleta katika ufalme wa Bwana, lazima uongozwe na ukubali ya kwamba kuna kiongozi ambaye ako ndani yako, naye ni Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye ni mshauri na ni mwalimu na anatuombea na anasimama pamoja nasi hata wakati ule tuna udhaifu, wakati ule tumepungukiwa, yeye anakuwa mwema na anatusaidia. Arogocwo muno Mwathani. Na sasa leo napenda tuone neno la Bwana katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, na ili tuone mambo mengine machache. Napenda tuone neno la Bwana katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, na tutaona neno la Bwana katika mstari wake wa 6.
Na naamini ya kwamba tabia hizi tunazoangalia ni zile ambazo tulisema ya kwamba baada ya Roho Mtakatifu kuwa Mungu kamili, kwa sababu anaishi milele, anajua mambo yote, yeye ni mwenye nguvu na anapatikana mahali popote ambapo mwanadamu yupo ama mahali popote kwa wakati mmoja. Sasa tukaingia kwa yale matendo ama kwa zile tabia ambazo Roho Mtakatifu ako nazo ambazo ni za kibinadamu, zinamfanya ya kwamba aweze kuwa na wepesi wa kukaa pamoja nasi.
Amen.
Kwa sababu sisi ni viumbe wadhaifu, ni watu ambao tunatenda dhambi kila wakati.
Amen.
Na kwa hivyo Roho Mtakatifu akikaa akiwa Mungu kamili ama akikosa kujiingiza katikati yetu na kujishusha aje katika mambo haya ambayo tunayanenea, ya kwamba ana mawazo, ya kwamba anaongoza, ya kwamba ni mwalimu, ya kwamba yeye ana uwezo wa kuwafanya wanadamu waelewe, ya kwamba yeye anatoa mwelekeo katika maisha ya mwanadamu, ya kwamba anatutia nguvu katika udhaifu wetu, kuna uwezekano ya kwamba hawezi kupata nafasi ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo tabia hizi tunazinena na ili uone ya kwamba vile ambavyo huyu Mungu kamili amejishusha na kuja katika kiwango chetu cha watu ambao ni wadhaifu, watu ambao wana shida ya kutenda dhambi mara kwa mara, lakini kwa uwezo na kwa neema yake anakaa ndani yetu na anatuongoza, anatusaidia kupiga vita vyema vya imani, na ili atakapodhihirishwa mwana wa Mungu aweze kutupokea katika huo ufalme ambao alienda kutuandalia. Napenda tuone neno la Mungu mlango huu wa 16 mstari wa 6, neno la Bwana linasema namna hii: Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Mstari wa 17, walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwomba, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona maono hayo, kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Bwana alibariki neno lake takatifu.
Amen.
Jambo ambalo napenda tuone pale la Roho Mtakatifu wa Bwana ni ya kwamba yeye anatukanya ama anatukataza kuyafanya yale mambo ambayo hayataleta utukufu kwake, hayataleta manufaa katika ufalme, yale mambo ambayo tukiyafanya tutaanguka kwenye shida na mitego ya Ibilisi. Mwathani arotũrathima. Kwa sababu neno la Bwana linatuambia kwamba mstari wa 6, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Arogocwo mũno Mwathani. Sasa kwa sababu akina Paulo tuliongea sana kuhusu maisha ya Paulo pamoja na wale watu ambao walikuwa wanaenda pamoja naye katika safari zake za kuhubiri habari njema. Na tukasema kabla ya Paulo kuanza kuondoka na kuingia katika hiyo huduma ambayo Bwana alikuwa amemuitia, yeye kwanza alitiwa mikono juu yake, akaombewa, akafunguliwa macho na akajazwa na Roho Mtakatifu. Arogocwo mũno Mwathani. Na kwa hivyo kila kitu alikuwa anakifanya kwa kuelekezwa, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Na sasa hapa tunamuona wao kwa maoni yao, kwa mipango yao, arogocwo mũno Mwathani, walikuwa wamekusudia na walikuwa wameamua ya kwamba tunataka kuhubiri habari njema na mambo mema ya ufalme wa Bwana katika miji ya Asia. Lakini tunamuona Roho Mtakatifu wa Bwana akiwakataza. Haleluya.
Amen.
Bwana yeye mwenyewe ama Roho Mtakatifu mwenyewe, kwa sababu alikuwa amechukua uongozi ndani ya maisha yao, walikuwa wamemweka mbele ili waweze kumfuata yeye, anawaelekeza. Licha ya kwamba walikuwa wanaona kana kwamba inafaa ya kwamba wahubiri katika Asia, Roho Mtakatifu wa Bwana anawakataza. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo.
Amen.
Na kwa hivyo kwa tabia hii ya Roho Mtakatifu, yeye anatukanya Kwa sauti ambayo ni ya huko ndani ambayo inakunenea. Arogocwo mũno Mwathani. Na ninajua ya kwamba wale ambao tuna dhamiri ambazo ama wana dhamiri ambazo ziko hai, kuna mara nyingi sana ambapo umejikuta mahali na unasikia moyo wako unakataa. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na najua ya kwamba umeshawahi kutana na mtu ambaye ameingia kwenye shida na anakwambia ya kwamba na nilikuwa nasikia moyo wangu ukikataa kufanya mambo hayo. Arogocwo mũno Mwathani. Sasa huyo ni Roho Mtakatifu ambaye huwa ananena ndani ya maisha ya Mkristo. Wakati mwingine unasikia kweli mdomo wangu unataka kunena, lakini unasikia kwamba moyo wako ama kuna sauti ambayo iko ndani inakwambia kwamba usiseme chochote katika jambo hili. Haleluya.
Amen.
Na watu wengi huwa wanagairi, wanasikia ndio kuna sauti ambayo iko ndani inawaambia ya kwamba usifanye hili, usitende haya, usiende huku, lakini watu wanagairi. Unawapata ya kwamba licha ya kwamba dhamiri zao zilikuwa zinawanenea, licha ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anawaonyesha kufanya mambo haya kutatoa matokeo ambayo si mema, unapata watu walifanya kwa sababu ya ugumu wa mioyo, nao wanajipata kwenye maangamizi. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye ana uwezo, yeye ana mamlaka ya kukuambia ya kwamba hiki ni chema, hiki hakifai. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na ndiposa mwanadamu akiwa katika ushirika wa Roho Mtakatifu hata nena kwa sababu wengine wote wananena, hata kwenda katika mambo fulani kwa sababu wengine wote wameenda kule. Arogocwo mũno Mwathani, kwa sababu ndani yake kuna mwelekeo. Akina Paulo walikuwa wameamua, na uangalie hapa, hawakuwa wameamua kutenda dhambi, walikuwa katika injili, walikuwa katika huduma, lakini Bwana anawaambia kwamba katika Asia msinene neno. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na je, ni mara ngapi mimi na wewe tumesikia hiyo sauti ya ndani ikinena ndani yetu ya kwamba yale mambo ambayo tumekusudia kuyafanya si mema ama tunakatazwa na tunajipata tukifanya. Haleluya. Neno la Bwana linaendelea kusema ya kwamba Roho Mtakatifu wakatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithania ama Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Sasa unaona hawa ni wapendwa ambao katika huduma yao, katika maisha yao, wameamua ya kwamba kila jambo hata kama linaonekana liko sawa kwao, watalitenda kutokana na muongozo na kuelekezwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Arogocwo mũno Mwathani. Kumbuka tukianza mwanzo pale tulisema ya kwamba akiingia ndani yako anachukua uongozi. Haleluya. Na sasa akichukua uongozi lazima ukubali ya kwamba akuongoze. Sasa hawa walikuwa wameamua ya kwamba hapana neno ambalo tutalitenda kwa mawazo yetu. Kila jambo lazima tusikilize vyema. Haleluya. Kila jambo lazima tufuate mwelekeo na uongozi wa Roho Mtakatifu. Wakafika Bithinia na walikuwa wameamua sasa, kwa sababu tumekuja kwenye mji mpya, hapa ndipo tunanena neno la Bwana. Neno la Bwana linasema ya kwamba hata huko Roho Mtakatifu akawanyima ruhusa. Haleluya. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Sasa mpendwa wa Bwana, asubuhi ya siku ya leo, ni mara ngapi umesikia ya kwa hakika moyo wako unakwambia kwamba unafanya makosa kwenda shambani siku ya Ijumaa? Haleluya. Na unagairi tu, unasema hiyo ni ya kina watu fulani. Arogocwo mũno Mwathani. Kweli kabisa unasikia ya kwamba Bwana anakuelekeza ya kwamba ninastahili kufanya jambo katika ufalme huu. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Lakini pengine marafiki, pengine ugumu wa moyo wako, pengine biashara, pengine mashamba. Arogocwo mũno Mwathani.
Yanakunenea tofauti na vile ambavyo Roho Mtakatifu wa Bwana anakuelekeza. Mwathani roho lazima. Wapendwa hawa akina Paulo na akina Timotheo na akina Sila, kile ambacho kiliwafanya wafaulu katika huduma yao ni kukubali ya kwamba jambo lolote ambalo linatoka kwa Roho Mtakatifu wa Bwana wanalifuata.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa wako Asia, Bwana amekataza wanene. Mioyo yao imejaa maneno mengi na moto wa kuhubiria watu wa kwamba wageuke waje katika ufalme, lakini Bwana anawaambia hapa msinene neno. Wakaenda mji mwingine, Bwana akawanyima ruhusa. Arogocwo mũno Mwathani. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana alikuwa na mpango mwema, kwa sababu tunapoingia katika mstari wa 9, neno la Bwana linasema namna hii. Paulo akatokewa na maono usiku. Roho Mtakatifu sasa anamnenea kile ambacho alikuwa amekusudia akiwapeleka kwenye sehemu hizo ambazo walikuwa. Sasa Bwana anamuonyesha sababu hiyo ilikuwa gani. Neno la Bwana linasema mstari wa 9, Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama, akamsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Arogocwo mũno Mwathani.
Amen.
Sasa arogocwo mũno Mwathani.
Amen.
Bwana amewakataza kunena Asia, amewakataza kunena Bithinia.
Mm.
Sasa Bwana ama Roho Mtakatifu wa Bwana anawaambia sababu kamili ambayo ilinifanya niwalete sehemu hizi. Haikuwa watu wa Asia na haikuwa watu wa Bithinia. Kuna watu ambao wanahitaji msaada sana, nao ni watu wa Makedonia. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Akiwa amelala, Roho Mtakatifu akatokea kwenye maono, akamwona mtu wa Makedonia akimuita kwa mkono na kumwambia, njoo vuka huku uje tusaidie. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo.
Amen.
Na kwa sababu walikuwa wamekubali ya kwamba waongozwe na Roho Mtakatifu, acha tusikie vile ambavyo wanasema. Mstari wa 10, basi alipokwisha kuyaona maono hayo, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona kwa hakika ya kwamba Mungu ametuita kuwahubiri habari njema. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo.
Amen.
Sasa maono yametokea, Roho Mtakatifu amewaonyesha kusudi ambalo lilikuwa limemfanya awapeleke kule, ya kwamba alikuwa amekusudia ya kwamba waingie katika mji wa Makedonia, na kwa hivyo wakajipanga baada ya kujua kwa hakika ya kwamba uwanja ambao ulikuwa tayari haukuwa Asia, haukuwa Bithinia, ulikuwa ndani ya Makedonia. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Neno la Bwana linasema ya kwamba walipoenda Makedonia, na Makedonia ndiko ambako kulikuwa na kanisa la Wafilipi na makanisa mengine hapo. Arogocwo mũno Mwathani. Wakafanya kazi kubwa ndani ya maeneo hayo. Wapendwa wa Bithinia, kwa sababu walikuwa wanafanya maneno kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, maneno yao yakawa ni maneno ambayo Roho Mtakatifu alifuatana nao. Watu wengi sana wa Makedonia wakageuka na wakamkubali Bwana. Arogocwo mũno Mwathani. Tukiendelea na maneno haya, neno la Bwana linasema wakati mmoja kanisa la Yerusalemu likapata shida. Wapendwa wa Yerusalemu wakawa na njaa ya chakula na mahitaji mengine. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Neno la Bwana linasema ukisoma katika kitabu cha Wakorintho, nadhani ni wa pili mlango wa 8, ya kwamba walipoomba misaada kwa makanisa haya ambayo yalikuwa ya watu wa mataifa, watu wa Makedonia, licha ya kwamba walikuwa maskini, licha ya kwamba walikuwa hawana, licha ya kwamba walikuwa wa hali ya chini, walitoa msaada mkubwa, haleluya, ambao ulipita hata yale ambayo yalikuwa yanafikiriwa na watumishi hawa akina Paulo. Kwa sababu mwanzo walijitoa ndani ya mioyo yao, wakakubali ya kwamba Bwana awatumie na atumie mali zao. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na kwa hivyo hapa neno la Bwana linatuonyesha ya kwamba kuna mambo ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu ya kwamba kwa wakati mwingine yataonekana kama ndio mambo ambayo tunastahili kuyafanya, lakini Roho Mtakatifu kama ako na uongozi ndani yako atakukataza kuyafanya mambo mengine. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Amen.
Na kwa hivyo mpendwa wa Bwana, asubuhi ya siku ya leo ningependa tuseme ya kwamba wakati wowote Ambao utasikia ya kwamba kuna sauti iko ndani yako inakwambia ya kwamba haufai kufanya hiki. Unapoghairi utakuwa unashindana na Roho Mtakatifu wa Bwana. Arogocwo mũno Mwathani.
Amen.
Kwa sababu unapoingia ndani ya ushirika wake, yeye lazima achukue mwongozo, na yale mambo mema atakwambia haya ni sawa, yale ambayo ni si mema atakwambia haya hayafai. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Na kwa hivyo unaona ya kwamba hautahitaji watu wa kuuliza kufanya hiki ni chema ama si chema. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamefungiwa baraka na wale watu ambao wamewafanya ni marafiki zao. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo.
Amen.
Kwa sababu kila kitu ambacho kinafanywa ndani ya nyumba ya Bwana, unataka kusikia maoni ya watu wengine. Unapenda kusikia maoni ya marafiki wako. Haleluya.
Amen.
Sasa unawauliza, sasa baba Mshiria amesema hivi, mnataka tufanye aje? Mwathani arogocwo.
Amen.
Sasa hiyo swali unastahili kuuliza Roho Mtakatifu ukiwa kwa maombi. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Kwa sababu kama si mema atakukataza. Kama niko sawa ataupa moyo wako upendo, na ataupa moyo wako mzigo, na atakupa mwili wako uwezo wa kuyafanya.
Yes.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo.
Amen.
Lakini kuna wengine wana uwezo, Bwana amewapa uwezo, wana kitu ambacho kinaitwa nia, lakini marafiki zao ambao wamewakubalia kuchukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Ama sasa kama Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu, kama umejiwekea mshauri ambaye ni mwanadamu, si umemfanya achukue sehemu ya Roho Mtakatifu? Na kwa hivyo huyo mwanadamu akichukua nafasi ya Roho Mtakatifu, kuna uwezekano kuna mambo mengi sana ambayo hayataenda sawa katika wokovu wako. Mwathani arotũrathima.
Amen.
Wapendwa hawa walikubali ya kwamba huduma yao na mambo yao yote yaelekezwe na Roho Mtakatifu. Kile ambacho Roho Mtakatifu alikataa, licha ya kwamba macho yao na mawazo yao yalikuwa yameona ya kwamba kiko sawa, hawakudhubutu kukiguza ama kukifanya. Arogocwo mũno Mwathani. Nawe mpendwa wa Bwana, kama wewe ni mshirika wa Roho Mtakatifu, kama wewe ni mtu ambaye ameokoka na unaongejea uzima wa milele, lazima ukubali ya kwamba utaondoa washauri wengi wa kiwanadamu, uweke mshauri ambaye ni wa ajabu, ambaye atakushauri sawa, naye ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Mwathani wa mũrathima, Ngai amwĩke maũndũ mega nyina kamwe hoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai nĩegũtũrathima.